بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى في كتابه AL-FUSWOOL في سيرة الرسول: فصل في المغازي والبعوث. الحافظ ابن كثير رحمة الله عليه baada ya kutaja ufaradhi wa jihad na kufaradhishwa jihad, kisha akaanza kutaja maghazi na bu'uth, ghazwa na ba'th. Maulama vile vita alivyoshiriki Mtume sallallahu alayhi wasallam huziita ghazwa, yani vita alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo yeye mwenyewe alishiriki huitwa ghazwa. Na ikiwa hakuenda alituma jeshi, basi lile jeshi huitwa ba'th, lile jeshi huitwa ba'th. Na ikiwa lile jeshi lilitoka usiku ama likawa latembea usiku mchana wajificha, basi laitwa sariya, laitwa sariya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufaradhisha jihad zikaanza ghazawat na bu'uth. Ya kwanza akataja al-Hafidh ghazwatul Abwa, ghazwatu al-Abwa, vita vya Abwa, wa yuqal ghazwatu Waddan, yaitwa ghazwatul Abwa na pia yaitwa ghazwatu Waddan. Wa kanat awwal ghazwatin ghazaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ghazwatul Abwa. Vita vya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuenda kupigana ni hivi vita vya Abwa. Qala al-Hafidh wa kanat fi Safar sanata 2 min al-hijra, na vita hivi vilikuwa katika mwezi wa Safar mwaka wa pili Hijria. Kharaja binafsihi sallallahu alayhi wasallam hatta balagha Waddan, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe na jeshi lake mpaka akafika sehemu inaitwa Waddan. Yani Waddan na Abwa ni sehemu ziko karibu, na walitoka kwenye vita hivi kwa lengo la kufunga mipaka ya Madina, yani wale watu ama yale makabila yaliyoko kwenye mipaka ya Madina, yani watu wanaoweza kutoka Maka ama kutoka sehemu nyingine kuja kuingia Madina na kuvamia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akazunguka kufunga ile mipaka. Wakafika pale akawapata kabila la Bani Dhamra, akapata kabila la Bani Dhamra, Banu Dhamra bin Bakr ibn Abd Manah bin Kinana ma'a sayyidihim Makhshi ibn Amr, mkubwa wao alikuwa ni Makhshi ibn Amr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika pale akafanya nao muwadaa, akafanya sulhu, musalaha, kuanzia leo musimshirikiane na yoyote kutuingilia Madina kutupiga. Hiyo ndio mkataba wakaikiana, na nyinyi yoyote atakayewadhuru basi sisi tuna haki ya kuwatetea. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga huu mpaka, yani watu wa Maka ikiwa wataka kuvamia hawataweza kupita na hapa kwa sababu Banu Dhamra wamefanya muwadaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakaandikiana mikataba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, nyinyi muna haki kwamba mukipigwa ama watu wote wakiwavamia sisi tuwatetee, na sisi tukiwaita ili muje mututetee ni wajibu kwenu mutoke muje mutusaidie. Kwa hiyo wakaikiana mikataba na Banu Dhamra, wakafunga mpaka huu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma karra raji'an ila al-Madina, kisha akarudi zake Madina. Walam yalqa harba, hakukuwa na vita, hakukuwa na vita hii ghazwatul Abwa, alifanya tu muwadaa na hawa Banu Dhamra. Wa kana istakhlafa alaiha Sa'd ibn Ubada, na ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwacha Sa'd ibn Ubada kwa watu wa Madina. Yani alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi kutoka tu alafu Madina asiache kiongozi, akamweka kama Sa'd ibn Ubada kwamba ndio kiongozi alinde Madina. Yeye ndo akawa yuilinda ile Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Abwa. Akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanya muwadaa huna Banu Dhamra, wala hakukuwa na vita vovote. Kisha aliporudi Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka huo huo, ba'atha Hamza ibn Abd al-Muttalib. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Hamza. Yeye safari hii hakutoka. Lengo ni lile lile la kufunga mipaka na kuwapatia onyo Makureish. Yani alikuwa baada ya kustakiri Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutuma majeshi kutoa warning kwa Makureish kwamba zile dhulma zenu mnazozifanyia basi fanyeni haraka zikome, manake sisi tushakuwa na istiqrar na tushapata nchi. Kwa hiyo wakati wote sisi tuweza kuwapiga mkiendelea na dhulma zenu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma hili jeshi kwenda kutoa warning kwa Makureish, na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema al-Hafidh, thumma ba'atha ammahu Hamzata radiyallahu anhu fi 30 rakiban min al-muhajirin laysa fihim ansari illa au ila sayfi al-bahr. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtuma Hamza pamoja na watu 30. Watu 30 katika muhajirin, alikuwa hakuna ansari hata mmoja, wote ni wale kutoka Makka, kwa sababu ndo watatoka na zile hasira zote, ndio waliotolewa kwao, waenda kuwapa warning kwamba sisi tushafika Madina na tushafanya istiqrar, kwa hiyo chungeni sana, chungeni. Wakaenda paka wakafika kwenye Saif al-Bahr, na Saif al-Bahr ni njia ambayo mtu akitaka kukusudia Sham kutoka Makka ama kutoka Sham kwenda Makka yuapita na hapo. Sasa ilikuwa kuna msafara ambao ilikuwa wapita watoka zao Sham warudi Makka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia wawahini ili muwapatie onyo, muwapatie tu warning kwamba wasije wakajaribu kuendelea na dhulma zao na yale waliotufanyia kule Makka. Akatoka Hamza ibn Abdul Muttalib na wenzake 30 mpaka wakafika pale Saiful Bahr. Faltaqa bi Abi Jahl ibn Hisham, wakakutana na Abu Jahl yule adui mkubwa alladud mkubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakakutana naye. Wa rakbun ma'ahu zuhaa 300, na akakutana na Abu Jahl yuko pamoja na wenzake, wamepanda vipando, wao wamekuja watu 30, Abu Jahl yuko na watu 300. Yani hapa ilikuwa mwanzo wa Uislamu, mtu mmoja yupigana na watu wangapi? 10. Mtu mmoja yupigana na watu 10, kisha baadaye ikakhafifishwa. Kwa hiyo Abu Jahl akawa yuko pamoja na watu 300 na Hamza yuko pamoja na watu 30, mmoja kwa 10. Wakapanga safu kawa vita, manake Abu Jahl ni jeuri, watu wa warning wakaleta jeuri, watu wakapanga safu kawa vita vataka kuanza, yani watu wako tayari, masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wako tayari kupambana nao, lakini kukawa na Majd ibn Amr al-Juhani ad-Damri. Hu Majd ibn Amr ad-Damri ni katika kabila la Banu Damra al-Juhani, na huyu alikuwa amefanya muwadaa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahala bainahum, na alikuwa na muwada na Maqureish na ana muwada na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani sisi hatutaki vita na hawa wala hatutaki vita na hawa, sisi tunataka amani. Kwa hiyo huyu Majdi akawa baada ya safu zishapangwa watu wataka kupigana, akawa yuenda kwa Hamza, tuomba msipigane, mimi niko hapa sije nikadhurika. Akaomba kwa hawa, akawa yarudi kwa Makureish, kwa Abu Jahl, vita viishe. Lakini hawa kina Abu Jahl kawa na furaha kidogo kule kwamba Vita viishe, kwa sababu wajua jamaa wana hasira na wao. Kwa hiyo akafurahia lile jambo la kwamba vita viishe. Hawakupigana kwa ajili ya Majd ibn Amr al-Juhani, wakawaambia tu hii ni onyo twawapa, wakati mwingine hamutaamini. Wakarudi masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, hawakupigana pia kwenye vita hivi, ama alipotumwa Hamza kwenda kwenye Saiful Bahr. Kisha waliporudi baada muda, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma tena Ubaida ibn al-Harith ibn al-Muttalib, akamtuma Ubaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma, wabaatha Ubaidata ibn al-Harith ibn al-Muttalib fi Rabi' al-akhir. Rabi' al-akhir akamtuma huyu Ubaida. Safari hii wakati wa kwanza alimtuma Hamza na watu 30, safari hii akamtuma Ubaida na watu 60, waqil 80 rakiba, kwenye riwaya nyingine kwamba ni watu 80. Na hii pia wote ni katika muhajirin, hakuna ansari, wote ni katika muhajirin, kwa sababu wao ndo ni aula wa kutoa onyo kuliko ansar. Wao ndo walifanywa uadui, kwa wao ni aula kwenda kutoa hii onyo. Akawatuma hawa ila ma'in bil Hijaz bi asfala thaniyati al-mara, sehemu ya Hijaz ama maji yaliyoko Hijaz ni chini kwa upande wa thaniyatul wadaa. Thaniyatul mara ndio hiyo thaniyatu alwadaa. Wakafika kule, falaqu jam'an adhiman min Quraish, wakakutana na makureishi wingi sana, yani wao wako 80, makureishi ni wingi sana. Na miongoni mwao wakati huu walikuwa kabla hajaslimu Ikrima ibn Abi Jahl. Ikrima ibn Abi Jahl kawa yuko kule kwa Makuraish. Waqila bal kana alayhi Mikraz ibn Hafs, atakuja kutaja kisa cha Mikraz huko mbele, alikuwa yupo pia katika hili jeshi la Makuraish. Lakini pia wakapanga safu pia wakati huu, ikawa watu wataka kupigana, lakini kawarushiana maneno, yani mkome, hatukomi, yani maneno kama hayo. Saad ibn Abi Waqas akatoa mshale akawarushia mshale. Kwenye baadhi ya riwayat wakaanza kurushiana mishale, lakini wa kwanza le hasira Saad alitoa mshale akawatupia washirikina, akaanza kuwanyeshea kwa mishale, kwa sababu safu ziko mbali, hawakupigana kwa mapanga. Alianza kurusha mishale na wakila kwamba wao pia wakarudisha mishale. Ndio baada ya Saad kurusha mshale wa kwanza, fakana awwalu sahmin rumiya fi sabilillah, fakana awwala sahmin rumiya fi sabilillah, ikawa mshale wake ndio wa kwanza kurushwa fi sabilillah. Kwa hiyo wa kwanza kurusha mshale fi sabilillah nani? Saad ibn Abi Waqqas. Saad ibn Malik ibn Abi Waqqas ndio wa kwanza kurusha mshale fi sabilillah. Na siku hiyo kumbuke, kwenye baada ya watu kuja Madina kulikuwa na wale Waislamu ambao ni madhaifu, bado wako Makka, wameshindwa kutoka kwenda Madina kwa ajili ya ile udhaifu wao, na jamaa wa Makka wamewazuia. Lakini sasa kwenye vita hivi walipoona zile onyo, Miqdad ibn Amr al-Kindi na Utba ibn Ghazwan wakakimbilia kwa jeshi la Waislamu, yani wakapata nafasi, chance. Jamaa ndio hii nafasi, manake haiji tena. Hawa washakuja, wankuja watu warushiana mishale, wakapata nafasi, wakaponyoka kwenye jeshi la Makureish, wakaingia kwa Waislamu, wakapata himaya ya Waislamu, wakarudi Madina pamoja na Waislamu. Fakana, asema fakana hadhani alba'thani, hizi ba'thi mbili, yani ba'thi ya Hamza na ba'thi ya Ubaida, awwala rayatin aqadaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndiyo bendera ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam aliiweka kwenye vita. Walakin ikhtilif fi ayihima kana awwal, lakini kuna khilaf, je, ilitumwa ya Hamza kwanza ama ya Ubaida? Lakini zote ni mwaka mmoja. Waqil, na kauli nyingine kwamba ilikuwa ni katika sanati alula min alhijra, Kwamba ni katika ule mwaka wa kwanza, na ni kauli ya Ibn Jarir at-Tabari, wallahu a'lam, lakini sahihi ni kwamba ni katika mwaka wa pili. Kisha baada ya kurudi ba'thi hii ya Ubaida ibn al-Harith, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda ghazwatu Bawat, wa yuqal ghazwatu Buwat bidhammi al-ba wa bifathihi, ghazwatu Buwat wa ghazwatu Bawat. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka kuelekea Buwat, fakharaja binafsihi fi Rabi' al-akhir min as-sanati ath-thaniya, mwaka wa pili Hijria, mwezi wa Rabi' al-akhir, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akaelekea Buwat, na Buwat iko karibu na Yanbu, iko karibu na Yanbu. Na sababu ya hili pia ni kudiriki msafara wa Makureish, ni ile ile kama sababu ya mwanzo, kudiriki msafara wa Makureish. Ilikuwa Makureish watoka Sham waelekea Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kuwadiriki yeye mwenyewe, kuwapatia onyo. Wastamala ala almadina Saib ibn Uthman ibn Mad'un, akamwacha Madina kwamba awe kiongozi wa Madina, kuilinda Madina, As-Saib ibn Uthman ibn Mad'un. Fasara hatta balagha Buwat min nahiyati Radwa, akaenda Mtume sallallahu alayhi wasallam paka akafika Buwat karibu na Radwa. Yote haya ni majina ya majabali, ni majabali. Radwa ni jabali na Buwat ni jabal ambao liko karibu na Radwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na watu 200, alitoka na jeshi la watu 200 sallallahu alaihi wasallam kwenda kudiriki msafara wa Makuraish, na kiongozi wa msafara huu alikuwa ni Umayya ibn al-Khalaf. Umayya ibn Khalaf ambao alikuwa ni katika maadui wakubwa pia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini walipokuwa waja na Mtume sallallahu alayhi wasallam waja na majeshi, Umayya ibn Khalaf alikuwa ana uyunu wake, yani kama wachunguzi wake, wakajua kwamba jeshi la Mtume laja kuwasimamisha njiani, wakakimbia, wakapita njia ambayo sio ile ya kawaida, yani wakisubiriwa njiani hawakuja na njia ile, wakabadilisha njia baada ya kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaja, wakapita njia ambayo sio njia ya qawafil almuabbada, yani njia ambayo ni misafara huwa yapitia, wakaponyoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukutana nao, akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ya mwisho ni katika haya vita ambavyo havikupigana ni ghazwatu al-Ushaira, ghazwatu al-Ushaira. Thumma kanat ba'daha ghazwatu al-Ushaira, kisha pia vita vya Ushaira, wa yuqalu bisin al-muhmala, yani al-Usaira, yaitwa al-Ushaira, wa yuqalu al-Usaira, wa yuqalu aidan al-Ushaira, al-Ushaira. Na hii pia sababu ni ile ile, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwa ajili ya kudiriki msafara wa Makuraish. Safari hii kiongozi wa msafara huu alikuwa Abu Sufyan, alikuwa Abu Sufyan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka binafsihi fi athna Jumada al-ula, Jumada ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka mpaka akafika Ushaira, wa hiya makan bi batni Yanbu, na pia ni sehemu ambayo iko Yanbu kwa sababu ni njia ambayo watu wapita huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam wa aqama hunaka baqiyat ash-shahr wa layali min jamadi al-akhirah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ile Jamadul ula aliyotoka akabaki kule kule Ushaira, hakuondoka, na masiku ya kwanza katika Jamadul akhirah akabaki Ushaira, lakini hakukuwa na vita pia. Abu Sufyan na msafara wake pia waliponyoka, walikimbia walipojua jeshi la Mtume. Kwa hiyo ikawa ile message ishaanza kufika, ile message kwa watu wa Makka ikawa ishaanza kufika kwamba chungeni. Ndio maana walipojua wakakimbia, Abu Sufyan na wenzake wakakimbia kwenye Msafara huu wasikutane na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaketi pale pale, hakuondoka, kulinda mipaka na kutoa onyo kwamba sisi tupo, yani kama mwataka kurudi ruhusa mweza kurudi, yani kwamba hatuogopi tena yale mateso na madhila mliotuonesha Maka, hakuna tena sasa. Sasa mkituletea yani madhila basi tutapambana na nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabaki pale ule mwezi aliokuja Jumada al-Ula na Jumada al-Akhira, masiku ya kwanza hakukuwa na vita vovote. Akafanya musalaha na Bani Mudlij, wasalaha Bani Mudlij, yani kulikuwa na kabila la Banu Mudlij, akaandikishiana nao mikataba kwamba sisi tutawapa amani na nyinyi msishirikiane na yoyote kwenye kutupiga sisi, yani watu Makuraish wakipita kwa hapa msishirikiane nao kwenye kupigana na sisi. Wakaweka mikataba kama ile mikataba walioekeana na Bani Dhamra. Thumma raja, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi, walam yalqa kaida, wala hakukuwa na vita vyovyote, hakukuwa na vita vyovyote. Waqad kan istakhlafa ala almadinati Aba Salama ibn Abd al-Asad, na ilikuwa amemwacha Madina, kiongozi wa Madina wakati huo alipokwenda Ghazwatul Ushaira ni Abu Salama ibn Abd al-Asad. Wa fi sahih Muslim min hadith Abi Ishaq as-Sabi'i, Al-Hafidh Ibn Kathir asema kwenye Sahih Muslim hadithi Abi Ishaq as-Sabi'i qal, Abu Ishaq as-Sabi'i asema qultu li Zaid ibn Arqam, nilimuuliza Zaid ibn Arqam, kam ghaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana vita vingapi? Qal, akamwambia 19 ghazwatan, 19 ghazwatan, alipigana vita 19. Awwaluha al-Ushaira, au imekuja kwenye riwaya awwaluha al-Usair au al-Ushair, au kwenye riwaya nyingine awwaluha al-Usair au al-Ushaira. Kwa hiyo cha kwanza ni hii Ushaira. Kwa hiyo hapa Zaid ibn Arqam yeye ameona kwamba vita ya kwanza ni Ushaira, na tumetangulia kwamba kulikuwa na Abwa, kulikuwa na Buwat kabla ya Ushaira. Yani Al-Hafidh Ibn Hajar asema kwa sababu alikuwa ni mdogo hakuvidiriki vile va mwanzo Abwa na Buwat, kwa akataja kile alichoanza kukidiriki yeye. Kwa hiyo yeye Zaid ibn Arqam alianza kuenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam hii Ushaira, hakuwahi vile vita vilivyotangulia Buwat na Abwa. Kesho insha Allah tutaanza Badr ya kwanza, Badr ya kwanza, kisha tutakuja masala ya tahwilul qibla na kufaradhishwa saum biidhnillahi ta'ala. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.